Kaimu mkurugenzi wa utafiti katika tume ya uchaguzi IEBC Dr. Catherine Kamindo leo amejipata taabani kueleza jukumu lake katika changamoto za teknolojia zilizokumba uchaguzi wa mwaka 2017. Kamindo amewaambia wanachama wa jopo linalowapiga msasa wanaotaka kuwa kamishna kuwa alijaribu kutafuta suluhu wakati huo. Kamindo ni kati ya wawaniaji watatu waliohojiwa hii leo. Sam Gituku sasa anaarifu.
Uchaguzi wa mwaka 2017 ungali kigezo muhimu taifa linapojiandaa kurejea debeni mwaka ujao. Kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais, jopo la kuwasaka makamishna wapya wa IEBC limejizatiti kubaini suluhu itatoka wapi kukwepa vikwazo kama vya mwaka 2017. Dr. Catherine Kamindo mwaka 2017 alikuwa msimamizi wa kituo cha ujumuishaji kura za urais.
You are the head of the team of the Tallying Center at Bomas. Maybe you could share your experience with us at what could have gone wrong.
Those areas which do not have a 3G network are not able to transmit. And what would appear as a failure of transmission is failure of infrastructure.
Jopo likitaka kujua mbona makamishna na hata maafisa wa IEBC kama Kamindo hawakuwajibika na hata kujiuzulu kutokana na hitilafu hizo.
Technology fails, and that is a fact, and you have said there could be a hitch. And I think as a commissioner, what I would do is to communicate that to the members of the public.
When I was growing up in the county of Murang'a,
Awali, Caroline Ng'ang'a, mhasibu, mwanabiashara na mwanabodi katika hazina ya utalii hapa nchini, alitetea ujana na uzoefu wake kuwa utamwezesha kuleta mabadiliko katika tume ya IEBC, hasa kuwashawishi vijana nchini kushiriki katika uchaguzi.
As a young commissioner, it would be my role to educate and to appraise my colleagues and the secretariat on what I think would be the most efficient way to communicate with the youth. If, for instance, you go to Twitter, there's a lot of humor, for example, and humorous tweets work very fast.
Cecilia Ngoyoni ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya katiba katika afisi ya rais, naye amewahi kuhudumu katika tume ya uchaguzi kama afisa, akisema IEBC inakumbwa na changamoto za uongozi hasa kutokana na makabiliano baina ya wanatume na maafisa wanaoongozwa na afisa mkuu kutokana na sheria ilivyo kwa sasa. Wanajopo wakitaka kujua mbona kama mshauri wa kisheria katika afisi ya rais hajathubutu kutatua changamoto hizo.
You're the Director of Constitutional and Legislative Affairs in the Executive Office of the President. Have you brought this attention to the powers be or to the legality? You are next to the AG there.
The OP can suggest, IEBC can recommend, but what happens is that there's no finality to this process. I don't know if it's by design that these gaps need to be filled. I may not do it, I may not have done it before. Maybe when I'm at the helm of the commission, I can be able to propose much more better recommendations.
Mahojiano yataendelea hapo kesho, watu watatu wakihojiwa. Baada ya hapo watu 27 watasalia. Sam Gituku, runinga ya Citizen.